Acha baba mchungaji, acha. Unaambia, kuna shida gani? Yaani sijui nianzie wapi, maana nimeteseka. Mtu wa Mungu, usinione hivi. Mwanaume ni straight, mke wangu ananisumbua. Anakusumbua wapi? Atataja A B C D. Ndio sababu kansela yeyote anapokanseli mwanaume anaweza akaongea naye ndani ya dakika 30, 40 mpaka saa moja wamemaliza. Mama andaa good 3 hours. Kwa sababu mama pia usipomwacha akasimulia vizuri ile nyongo yake ifanye nini? Ndio sababu wanaume wote na washauri, ukiona mke wako analia usimbembeleze. Msinione mbabe, mimi sio mbabe. Usimbembeleze. Unapombembeleza akinyamaza, vile vitu vinabaki. Vitakuja kutoka kwa staili nyingi, vitakuwa pressure. Kwa hiyo we kazi yako ni kumsaidia. Anakuambia baba fulani huyu wifi amenitumia message inauma, amenisema angalia jinsi. Usimwambie nyamaza, mwambie kwa kweli message mbaya kabisa. Mama anaongeza. Ili nyongo ifanye nini? Itoke ishi. Haleluya. Sasa sikia, wakati fulani kansela anashauriwa, anaambiwa hivi, usijaribu kujidai umeelewa lugha ya mteja, kwa sababu anaweza akaeleza ukadhani umeelewa, kumbe anamaanisha kitu kingine. Vivyo hivyo katika maombi iko hivyo. Kuna wakati unatamani kumweleza Mungu kitu, lakini lugha unayotumia sio lugha ya kimbingu. Mungu atusaidie tuelewe hili. Ni sawa na wewe ambao unatumia kompyuta. Wote wanaotumia kompyuta wanajua kuna kitu kinaitwa shortcut, kwamba ili niweze kucopy na kupaste, sio lazima nishike mouse. Anajua kuna namna atakanyaga hizo button hapo, amekopi. Kuna nyingine ukikosa, wale mnaotumia pia kwenye kompyuta masuala ya Excel, kuna formula. Ukikosea kuweka formula inakuletea mahesabu mengine kabisa. Na maombi yako hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana. Kuna lugha ambayo ukiiongea, vibebea maombi vilivyoandaliwa na Mungu vinaitambua na kubeba haraka. Kuna lugha ukiitumia unachanganya mfumo uliowekwa. Ndio maana Yakobo anasema mnataka lakini mnatamani lakini hampati, kwa kuwa hamjui kuomba. Na anasema na kama mkiomba mwaomba namna gani? Vibaya. Kuna lugha ambayo lazima itumike hiyo. Ndio wengine katika kupotosha hii lugha ya roho ya kuomba, kwenye kupotosha au kutokuelewa, wakasema kunena kwa lugha ni kuomba katika lugha ya roho. Sio hiyo. Usichanganye. Kunena kwa lugha ni kitu kingine na kuomba katika roho ni kitu kingine. Maana huwezi kuniambia kwamba ile lugha unayoiongea wakati wa maombi ambayo mtu mwingine haielewi, usiniambie kwamba shetani haijui. Haleluya. Mungu atusaidie. Natamani kuweka vizuri tena. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unahitaji kumwambia Mungu, lakini utakapovitoa katika lugha ya maombi unamfungua adui akushambulie zaidi. Unanielewa eh? Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweka ule mzigo ndani ya moyo wako unakuwa mzito kiasi kwamba lugha ya kibinadamu inashindwa kutamka katika maombi hayo. Hivyo roho anayetambua anasafirisha katika lugha ambayo hata shetani haelewi. Haleluya. Haleluya. Hata yeye haelewi.
Hivi ndio ameomba hivi imeisha. Na shetani mpaka naye anachanganyikiwa, lakini message imeenda tayari. Najua unaweza ukasema, pastor, unaweza kutupatia mifano kwenye Biblia ya matukio kama haya? Ngoja nikupe mfano. Baadhi yetu maneno yetu tunayotumia yamezuia vitu vya kimungu visitokee. Ukitaka ujue hili, kamuulize Zekaria. Malaika amemtokea kabisa hivi, amemuona. Akamwambia katika uzee wako mkeo atashika mimba. Sikia majibu. Anasema linawezekanaje? Hujui yule mama ni mzee. Akamwambia sikiliza, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu. Unakumbuka hicho kisa eh? Akaambiwa utakuwa namna gani? Bubu hadi atakapozaliwa mtoto. Maana tupo kwenye process ya kuleta kitu kitokee, lakini maneno yako yatasababisha kisitokee. Unaweza ukanitazama hivi ukasema sijakuelewa vizuri. Nakupa mfano wa pili. Mnamkumbuka mzee Ibrahim? Mnamkumbuka na mkewe Sara? Mna habari walipokea ahadi wote wawili siku hii? Mmoja akaamini, mmoja akatia mashaka. Mna habari ambaye alifufuliwa, natumia lugha ya kiutu uzima, ambaye alifufuliwa uwezo wake wa kwanza alikuwa Abraham. Ha? Kasome vizuri. Wa kwanza alikuwa ni Abraham, kwa sababu yeye aliamini straight. Aliposikia tu maneno ya malaika straight akaamini. Alivyoamini, nipungie mkono. Sara akacheka moyoni mwake. Akadhani akicheka moyoni hatasikika. Kumbe viumbe waliomtembelea siku ile ni viumbe wa rohoni, wanasikia lugha ya rohoni. Ndio maana akamwambia umecheka, akagoma kwa sababu hakucheka nje. Kama umenielewa nipungie mkono. Hakucheka kicheko unachokifahamu wewe, alicheka ndani, roho yake ilicheka. Na watu ambao ni malaika wakajua kicheko cha rohoni, wakaambia umecheka. Akasema hapana, mimi sikucheka. Kana kwamba anamwambia wewe unafikiri tunaongelea kicheko cha nje, tumeona mpaka ndani. Ili ujue kwamba alichelewa kupokea muujiza wake, nenda ukaone. Ibrahimu akarudi katika hali ya kawaida. Mama alikuwa hajarudi kwenye hali ya kawaida, mpaka akamwambia wewe mzee, sasa nakuwasihi tusisumbuane, mjakazi. Amekuja kupokea nguvu Sara baadaye. Sikiliza, kuna wakati Mungu anakuahidi kitu, kuna wakati unaomba, wakati mwingine hupaswi kuomba kwa sauti. Mungu akusaidie kufasiri hii. Haleluya. Unajua ya mambo tunaomba hadharani hapa, wakati mwingine ukiambiwa kwamba uje uombe, kiukweli nyie wote ambao mnaitwa kuomba mbele ni mashahidi katika hili. Mara nyingi sana unajipanga, nikienda pale mbele nitaombaje? Kwa lugha nyingine umeomba kwa akili lakini hujaomba kwa roho. Haleluya. Sasa kuna ushuhuda wa mchungaji. Nimependa hiki kitabu mwaka huu kimetunyookea wachungaji. Kila visa ninavyosoma ni mchungaji, mchungaji, mchungaji. Na huyu wa leo ni mchungaji. Hebu msikilize huyu mchungaji anasema, ninakumbuka nilivyoomba kama kijana mdogo na kuwa na hali ya kukata tamaa. Mara nyingi nilisinzia. Na wewe sinakupata hiyo eh? Mara nyingi nilisinzia nikiomba huku nimeinamisha kichwa na kufumba macho. Na mara kadhaa akili yangu iliwaza orodha ya mambo niliyohitaji kutenda badala ya kuzungumza na Bwana. Unapiga tu magoti unataka kuomba tu, shap, linakuja wazo la nyanya, vitunguu vimeisha. Ile unakazana kabisa, Baba Mungu, Mungu nakusihi unisamehe dhambi zangu zote, mfalme wa amani. Sasa kwa sababu kwenye ubongo wako kuna vitu mshipa wako kuna vitu vimeconnectiwa, vimeungana na dhambi. Uliposema dhambi tu chap, Mungu anakukumbusha jinsi ulivyomfieka mzee hela cha juu. Yaani unakumbuka tu ile dhambi mzee mume wako alivyokuuliza, mama fulani, hii budget iko sawa sawa, naambia yani Na bei imepanda hapa, nimebembeleza kabisa. Ila ulipiga mahesabu upige na cha juu ili upate na cha kumtumia mtoto aliyeko boarding. Hasa waliposema tu unisamee na dhambi zangu, ikagonga ile tukio ta. Sasa tukio la boarding la kumpelekea mtoto hela ni dhambi hiyo uliofanya, inakuwa connected na uniform. Ukitoka hapo, kumbuka tukio, unakumbuka nilimtumia za matumizi, lakini hivi ile sketi kweli. Uko kwenye magoti hapo, ile sketi si imetoboka ile. Alafu unajikuta ghafla tu unarudi, mfalme wa amani, Mungu wa Israeli. Jamani, zinatukuta sana hii eh? Huyu mchungaji anasema alikuwa hivyo. Sikiliza sasa. Anasema hivi, nyimbo kama saa heri ya maombi zilikuwa ni fumbo kwangu. Ni kwa namna gani mtu anaweza kuomba kwa lisaa lizima? Ni vigumu kwangu kuomba hata kwa dakika 15 tu. Hata hivyo, utafiti mmoja huonyesha kwamba muda wa wastani ambao wachungaji hutumia katika maombi ni dakika 7 hadi 10 kila siku. Ninahisi hatia kwa mambo yote ambayo mchungaji anapaswa kuyatenda kwa moyo. Maombi ndilo jambo la muhimu zaidi ya yote. Sasa usije ukachanganya mafaili hapa, naomba unisikilize vizuri. Maombi ya hadharani yanatakiwa kuwa mafupi. Tuko sawa? Huo ni ushauri wa roho ya unabii kabisa. Maombi ya hadharani yawe mafupi. Ukiona mtu anaomba maombi marefu hadharani, ni ishara kwamba hana maombi ya binafsi. Jamani, Jumapili naondoka asubuhi. Umeitwa mbele kuomba. Acha kutuhubiria hapa na unamhubiria Mungu kama vile Biblia hakuiandika yeye. Uliyewatoa Waisraeli bahari ya Shamu ukawapitisha Mungu, ukagawa na bahari kwa mkono wako wa nguvu, upande huu maji na upande huu maji. Wakapita katikati. Sasa hiyo ni bahari ya Shamu mpaka tufike Kanaani, ibada imeisha. Sikiliza, ukiwa peke yako kule chumbani kwako, kule mlimani, sehemu yako iliyotulia, omba maombi marefu inavyotakiwa. Na hii si ya kufundishana, uisikilize vizuri. Habari ya kuomba kwa muda mrefu ukiwa peke yako kama mchungaji anavyosema, sio ya kufundishana, ni ya roho. Utajikuta automatic kama umeweka saa yako, wakati unapoanza kuomba peke yako utajikuta yanatiririka, yanatiririka tu, unaendelea kuomba, muda unakwenda hata hujui kwamba muda umeenda, huwezi kujua kabisa. Unashtuka ukiangalia saa, hivi kumbe nimeomba masaa 3, sina habari kabisa. Uzuri kuna mwongozo umewekwa hapa ambao ni hata mimi nautumia, nimeshangaa kuukuta, nikasema kweli Roho Mtakatifu anaunganisha mambo ambayo ukiwa mwenyewe unaweza ukaomba hata masaa 3 bila shida yoyote. Sikiliza hii anachosema mchungaji huyu. Nilipokuwa nikijifunza kwa undani mada ya Roho Mtakatifu, nilikutana na fungu hili: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sikuelewa kwa ukamilifu fungu hili kwa wakati ule, lakini ilikuwa wazi kwamba Roho Mtakatifu angenisaidia katika maombi. Haleluya, haleluya. Anasema wazo hilo moja lilianza kubadilisha maisha yangu ya maombi. Mungu ameahidi kunisaidia kuomba, hivyo nilianza kudai ahadi hiyo kwa moyo wangu wote. Nataka ni stop. Kwa nini ahadi ya kuomba unaidai? Ina faida gani? Nisikilize.
Nilikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na pressure sana sana. Ni mama wa miaka 70. 70, sasa hivi atakuwa na 72 na kuendelea. Sasa kila wakati akipimwa pressure imepanda. Hii yani imepanda, anatumia madawa na nini mpaka nikamhurumia. Sitaki kuingilia sana mambo haya, lakini kuna changamoto kubwa katika matumizi ya dawa za pressure kwa sababu zina side effects nyingi sana. Asali mama akaniambia, "Pastor, nataka niachane na hiki kitu, lakini nifanyeje?" Nikamwambia mimi naamini Mungu anaweza. Akaniambia hivi, "Pastor, lakini kila nikija kwako, nikijaribu kuongea na wewe, kuna kitu nasikia akilini mwangu nashindwa kuelewa, ni mawazo yangu au ni roho anaongea na mimi?" Nikamwambia, kwani unasikiaje? Anasema nasikia kitu kinaniambia, nasikia tu kila nikija wazo linakuja, unifundishe kuomba kwa muda mrefu nitapona pressure. Nikamwambia hilo tu ndio nitakuelekeza, fanya hivi. Nikamwambia namba 1, jifunze kuomba kupitia maandiko. Haleluya. Wale ambao mnanifuatilia sana kwenye YouTube nikifundisha, nimekuwa nikifundisha watu kutumia Zaburi ya 35 sana. Kuna 35, ziko nyingi ukizifungua. Ni staili ya kuomba. Nimeandika pia kwenye kitabu changu cha Siri ya Maombi Yaliyojibiwa. Jifunze wakati mwingine kuomba kupitia kitu gani? Maandiko. Unaweza ukatafuta andiko ambalo ukilisoma lina ujumbe kuhusu shida yako. Ukilisoma kwa moyo wa maombi, lile ombi linakuwa lako. Haleluya. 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 Niwape mfano. Huyu anayetusaidia PowerPoint. Hebu tuwekee Zaburi ya 35 fungu la kwanza kidogo, kama anaweza kutuwekea hapo. Ushauri wa kwanza nimesema, omba kwa kupitia kitu gani? Maandiko. Sijui kama imewekwa au bado. Oh, anaitafuta. Lakini nyie mmeshaipata. Fungu la kwanza linasomaje? Ha? Aya, hebu imeshaanza tayari. Angalia huku kwenye ubao wa kisasa. 1, 2, 3, twende. Endelea. Aha. Ndio. Endelea. Umesikia? Endelea. Ndio. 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 Ishi hapo. Umelisikia ile ombi lilivyo eh? Si ni la kwako kabisa? Kwani kule maofisini mnafanya kazi hamtegei mitego? Ipo. Anasema mitego waliotega wanase wao wenyewe. Haleluya. Namba mbili. Namba mbili. Jifunze kuomba kwa kutumia muziki. Jifunze kuomba kwa kutumia muziki. Namaanisha nyimbo. Mpigaji wetu atatusaidia mfano huu tunapokwenda kufanya mfano huu. Kuna wakati unajikuta una mzigo moyoni, unatamani kumwambia Mungu, lugha imeisha. Si ndio hivyo eh? Yaani umeomba majibu hayapo. Mzigo tena umeongezeka. Ni wimbo gani unaweza kukusaidia wakati huu? Wimbo ambao mimi napenda kuutumia sana ni Baba Sina Msaada.
Namba ngapi ile tusaidie? Haya, kama unaweza kuweka kwenye PowerPoint tuweke. Alafu mpige piano atupigie. Mnaweza mkaja praise team kidogo hapa tuimbe. Naomba nisome kidogo hii, usije ukasema Pastor Mbaga yeye anatoa akilini mwake. Sikiliza. Wakati praise team anajipanga hapa kwa mfano huo, nisikilize hapa. Nasema hivi: tumia muziki, kitabu cha nyimbo za Kristo na vitabu vingine vya nyimbo huwa na maombi mengi sana. Tumia maombi hayo kukusaidia kufahamu unachohitaji kunena. Kuimba ni namna nyingine ya kuomba. Sasa nataka nitafsiri hii kitu hapo wakati wanajipanga hawa vitabu vingine. Hapa nataka kuongea na nyie. Nikisema nyie mnanielewa. Simenielewa eh? Wananzengo. Mmekariri kama vile kitabu chenu tu ndio kitakatifu kwenye nyimbo. Kiukweli ukiangalia historia ya nyimbo ambazo mnaziimba, nahisi sijafanya utafiti wa kutosha, najua chache, lakini huenda 60% hazikutoka humo. Si ndio hivyo bwana? Sehemu kubwa ni Baptist, sehemu kubwa ni Methodist, ziko humo ndani. Sasa nisikilize sasa. Kuna kitabu nakipenda mpaka nimedownload kwenye simu yangu, kinaitwa Tenzi za Rohoni. Mnakifahamu vizuri eh? Kina nyimbo nzuri sana. Kuna kitabu kingine ambacho nakipenda pia, nyimbo zake baadhi sijui sauti yake, lakini wanapenda tu kukisoma, kusoma zilivyoandikwa. Kinaitwa Tumuimbie Bwana. Sasa nitapa mifano kadhaa. Tuanze na huu, Baba Sina Msaada. Twende.
Baba sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba?
Sikiliza kidogo hapo. Fungu la kwanza ni la mtu ambaye amekosa lugha ya kusema. Ni kana kwamba anamwambia Mungu, nifanyeje? Ungekuwa mbali na mimi ningekuwa wapi? Sina lugha kuambia kuweka mahitaji yangu, lakini we unajua. Nenda fungu la pili.
Naamini mwana wako, nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika sahani.
Chorus.
Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Mmesikia wimbo jinsi unavyokuwa mtamu eh? Jifunze kuomba kwa kutumia muziki. Hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini ende B yake. B yake nilisema nadhani juzi wakati nafundisha hapa. Nikasema kwamba wakati mwingine jaribu kutafuta instrumento ambazo zimetulia. Zipo za kutosha. Kuna application moja kwa wale ambao mnatumia simu janja, Nataka niithibitishe, niseme leo, lakini huenda kesho nitaithibitisha vizuri kama bado ipo. Ukiingia pale imeandikwa Sabbath School. Yenyewe ina lesoni hizi zote, ina lesoni ya watoto, ya watu wazima na nini, ziko nyingi hapo, lakini ina sehemu ya meditation kabisa. Ile sehemu ya meditation ukiingia, ukibonyeza pale, utakuta kuna nyimbo wameziweka tayari ambazo unaweza ukasikiliza wakati wa kutafakari. Haleluya. Inatakiwa wakati huu nyimbo zake zinaenda slow. Mfano, piga nasikia mwito ni sauti yako, kwa kupiga tu piano tu kwa utaratibu. No, ile nasikia mwito ni sauti yako nimesogea hiyo. Nasikia anavyokwenda taratibu. Sasa wakati wimbo kama huo unapigwa, uko chini kwenye magoti yako, unaomba, unatafakari kile ambacho unahitaji kuwasilisha kwa Mungu wako. Inaenda taratibu namna hiyo, inakufanya muda wako wa maombi unakuwa ni sehemu ya furaha kuliko mzigo. Haleluya. Daudi alikuwa anatumia hivi vitu hivi. Msimuone kwa nini mpaka Daudi anaandika kwenye Zaburi, anasema, anamwambia Mungu, jambo moja nimelitamani, nikae hekaluni mwako, niutazame uzuri wa Bwana, nitafakari hekaluni mwake. Kuna tofauti ya kufikiri na kutafakari, havifanani. Lazima iende katika mfumo wa utaratibu. Unajikuta unaenjoy kiasi kwamba hata hutaki kutoka pale. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Ninaamini tunavuka kutoka level moja ya kiroho tunaingia level nyingine. Hizi simu za mkononi tunazitumia kwa kitu gani? Hebu jaribu kuweka hizo nyimbo ziingie hapo. Kila mmoja na staili yake. Kwa hiyo sitaki uige ya kwangu kwa asilimia zote. Unaweza ukatumia ya kwako. Kama una redio pale nyumbani, redio nzuri, unaweza ukajifungia pale chumbani kwako, ukafungua redio yako, ipige muziki nani stop kama hizo, unamuomba Mungu. Lakini kwangu mimi ninachopenda, niliwaambia, mimi ninachopenda, napenda kuweka spika kubwa, nayo makubwa kuliko ya ujamaa yangu. Na nayapenda yale kwa sababu yanachuja muziki, unasikia chombo kimoja kimoja. Kwa sababu mimi kwenye ibada ya nyimbo niko sensitive mpaka na chombo kinachopigwa. Siendi tu hivi hivi ovyo, hapana. Ndio maana nilimpongeza aliyepiga gitaa la bass siku, nikamwambia yes, nasikia bass. Unaisikia inavyovutwa kwa utaratibu. Nikamwambia hapa, nilimwambia yule ndugu yangu, nikamwambia kuna kitu bado mna miss, natamani mkifanye. Nikisema Hey, saxophone. Hiyo ile kitu kwenye ibada ni tamu kuliko unavyofikiria wewe. Ipate mpigaji mzuri anayejua kuivuta vizuri, usikie wimbo saa heri ya sala, unajisikia roho yako inaenda namna hii. Haleluya, haleluya. Sikiliza, namba 3, omba katika eneo lenye hewa safi na mbali na usumbufu. Hii ni muhimu sana pia. Wenzetu Pastor Lutonja, nilikuwa naambiwa habari ya Waadventista walioko Korea, nikavutiwa na hiki kitu aliwahi kusimulia Pastor Mbwana. Anasema kwenye makanisa ya kwao kule wametengeneza maeneo special kwa ajili ya meditation. Anasema ukifika hapo kwenye eneo lao, kanisa kama hili, eneo la kutafakari huenda liko huko ndani kabisa, sehemu iliyotulia. Anasema ukifika maeneo kama hayo na makotikoti yako haya, kuna sehemu unayaacha, unavaa, kuna nguo unavaa nyepesi, Kwa sababu wakati pia wa kutafakari vizuri inatakiwa usiwe na vitu vimekubanabana sana, ili mwili wako uwe umerelax. Anasema ukiingia humo pametulia, hakuna kuongeleshana, kila mmoja yuko eneo lake, unasikia mziki taratibu. Ukiingia huko unakutana na vitabu, utakuta Bible, utakuta roho ya unabii, utakuta kitabu cha nyimbo. We mwenyewe unaamua kwamba unasoma Biblia sasa hivi, ukihama hapo unaenda wapi. Muziki mzuri, unaongea na Mungu mpaka unamaliza. Ukitoka hapo stress zimeisha. Ndio yule mama ambaye nimwambia habari zake, baada ya kumwelekeza hizi steps hizi, baadhi sikueleza kama zilivyo exactly, na zile ambazo mimi nazifahamu, akaenda kufanya mazoezi. Mama huyu alikuwa ni muuguzi, so unafahamu muuguzi mstaafu. Ananiambia, mchungaji, kuna kitu nimenote nataka nikwambie. Kabia, hebu niambie. Anasema pressure ikipanda, nikiingia kwenye maombi kwa njia ya nyimbo, anasema nikaanza kujipima pressure kabla na baada ya maombi, nikagundua baada ya maombi pressure imeshuka, utafikiri nimetumia kidonge. Haleluya. Sasa kwa ndugu zangu wana saikolojia, ukiwaambia hivyo hawaamini kwamba ni nguvu ya maombi. Wao wanakuambia hiyo ni process inaitwa inaitwa, anasema ni therapy, inaitwa music therapy. Unajua watu wasomi wana matatizo sana hawa. Lakini ni kitu ambacho kinafanya kazi na ni halisi kabisa. Ukijikuta una stress, imba. Haleluya. Imba. Ndio maana waimbaji wote ambao wamejiunga na kwaya wanaimba katika roho na kweli, wanaonekana kuwa vijana. Waimbaji wote ambao waliacha wakaamua kubaki huko huko waliko, Kristo wa neema yote. Simuona mama yangu wa makusudiwa hapa, kabinti kabisa, yani ukitazama hamna tabu kabisa. Ukiambiwa kwamba amenibeba mimi nikiwa kichanga, lakini bado yuko hivyo. Nilifurahi sana nimemuona mama yangu, mama yule ambaye mzee alikuwa ni mwalimu wa kwaya zamani, Mama Sagati, wanaimba. Nikuta shangazi pale super kabisa. Usiache muziki. Haleluya. Sasa sikia hii, eneo lenye hewa safi kwa nini ni la muhimu sana? Maombi yanapelekana sana na uelewa katika ubongo wako. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wakorinto ile, anasema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili. Hivi vitu viwili lazima vipate faida. Sehemu yenye hewa safi inakusababisha ubongo wako unafanya kazi vizuri. Sio sehemu iliyojifunga. Hapana. Nenda ukajaribu hiki ninachokuambia. Maombi ya peke yako. Nyie watu wa Mwanza mna mazingira mazuri ya maombi, mazuri kabisa. Unaweza ukaamua ukaenda mahala fulani kanisani kama hapa, chagua siku ambayo haina watu, njoo ingia humu ndani. Ukikuta wenzako mko wawili, mko watatu, mko wanne, acheni habari ya kusalimiana salamu ndefu. Umemkuta mwenzako, hujambo hisia, hujambo kabisa kabisa, si jambo kabisa. Watoto hawajambo. Haya, na kale kadogo nako, si umeshauliza watoto. Mwenzio amekuja kuomba, mwache kwenye kona yake pale, na wewe nenda kwenye kona ya kwako. Haleluya. Kama kuna kamlima fulani kametulia kazuri, nenda huko. Nenda sehemu iliyotulia peke yako, ongea na Mungu sehemu yenye hewa safi. Hiyo ilikuwa ni namba 3. Namba 4, andika maombi yako. Andika maombi yako. Watu wengi hufurahia kuandika maombi na inawasaidia kuweka sawa mawazo yao na kujieleza kwa ufasaha zaidi. Mimi hii ya 4 huwa siitumii sana. Siitumii sana. Si kwamba kwa sababu ni mbaya, hapana. Ni kwa sababu tu sina uwezo wa kuitumia. Maana nikiandika nitashindwa, yani nitajikuta nimesema na vingine. Utajikuta tu unasema Mungu, Nilisahau namba 3 baba. Lakini kama unaweza wewe andika. Ndio maana pia tunatumia habari ya box hapa. Ni sehemu ya kuandika. Watu wengi hawaelewi umuhimu wa hiki kitu. Hawaelewi. Nilisimulia story moja, wale ambao mlifuatilia kidogo, ni ya kijana wa Kiyahudi, ni Mwisraeli. Baba yake ni Wayahudi au wa msimamo wa wastani. Sasa mtoto akaamua kwenda kuamini dini za Kihindu. Baba akamwambia, kama unaamini dini za Kihindu, unaacha dini ya Kiyahudi, Judaism, dini ya Ibrahim, hama nyumbani kwangu na ninakukataa, wewe sio mtoto wangu. Yule kijana aliondoka akaenda zake huko. Walikuwa wana uraia mara mbili, wana uraia wa Marekani na uraia wa kule kwao. Kwa hiyo wana nyumba Washington, walikuwa wana nyumba pia Tel Aviv. Sasa akafukuzwa kabisa, akaamua kwenda kwenye dini za mashariki za Wahindu na Wabudha huko. Akakaa miaka na miaka mpaka baba yake akafa. Baba alipokufa sasa, huyu kijana akaamua kurudi Marekani. Yuko Washington, anakutana na mtu mmoja ambaye anamfahamu, anamshika mkono anamwambia, pole pole pole, nilikuwa sijui kwamba mlipatwa na msiba. Huyu kijana akashtuka, anambia, msiba? Asema ndio. Kwani hujui? Asa, msiba wa nani? Sasa baba yako alikufa mwaka jana. Akasema, oh, nilikuwa sina habari. Tulikosana kwa sababu ya dini, na niliamua sina mawasiliano na nyumbani kabisa, maana wananilazimisha kwenye dini yao. Niliamua kutafuta dini yangu, lakini nimehangaika huko kwenye dini za mashariki, nimeamua kuirudia dini ya Ibrahim. Asema sasa kumbe baba amekufa, nilikuwa na watafuta ndugu zangu siwapati, naenda Tel Aviv. Akafunga safari mpaka Tel Aviv. Kufika Tel Aviv, akafika nyumbani kwao, akakutana nao baadhi ya ndugu waliobaki, jamaa na marafiki, wakafurahi sana. Akaenda mpaka Jerusalemu. Jerusalemu, kwa wale ambao wameenda tua, kuna eneo ambalo watu wanaomba, wanachomeka vimaombi vyao kwenye ukuta namna hii. Huyu kijana kwa imani yake, nimesema kwa nini? Usije ukachanganya imani yake na ya kwangu au ya kwako. Anaamini kwamba akienda pale akimwomba msamaha baba yake atamsamehe hata kama amekufa. Ni imani yake. Na niwaambieni, huyu Mungu hali vitumbua wala mandazi. Kwa usije ukamwingilia kwenye kujibu maombi, anajibu anavyotaka yeye. Kwa sababu hata wewe una makosa yako, lakini bado alikujibu. Kituko kilitokea. Huyu kijana akaandika ombi lake, akalikunja kama karatasi, akalichomeka kwenye kaufa fulani hivi kako pale. Huku amekachomeka, anaomba, machozi yanatiririka, analia. Akagundua wakati amechomeka ile karatasi yake, aligusa karatasi nyingine ikadondoka. Kwa hiyo akaamua kuiokota ile karatasi ili airudishe pale, lakini akahisi huenda ni ya kwangu, sijui vizuri. Akaifungua. Alipoifungua alikuta mwandiko wa baba yake. Fuka? Hapana. Kuangalia tarehe ya ombi ni miaka 3 iliyopita, na ombi lililoandikwa, baba alikuwa anaomba ombi lifuatalo. Anasema, Ee Mungu wa Israeli, unisamehe kwa kumlaani mwanangu. Ninakuomba umsaidie huko aliko, akumbuke dini ya Ibrahim. Anakuta karatasi ya baba yake yenye maombi kuhusu yeye. Mungu atusaidie sana. Usipuuze. Ukisikia tunasema leta karatasi, na kesho, si nimwambia ni kesho Ndipo wazee wa kanisa watakuja kushika hilo box hapo. Hatufanyi maigizo, ni kitu halisi. Rafiki yangu mwingine anaishi Uswisi. Yeye ana tabia hii, anaandika maombi kwenye karatasi, anabandika chumbani kwake. Kila kiamka anaangalia namna hii. Yeye anatumia staili ambayo wengi niliowaambia wakajaribu kuifanya ikaleta matokeo. Anaambia mimi nikishaandika pale siombi tena. Anasema nikiamka tu nikitazama hivi, nasema asante Yesu maana umenipa. Anaondoka. Anasema likijibiwa moja napiga tiki.
Anasema mwaka 2017 alijikuta kufika Disemba karatasi yake imejaa tiki. Yaani amejibiwa mangapi? Haleluya. Tafuta mwenzi wa maombi unayeweza kuomba naye ana kwa ana au kupitia simu. Sasa hapa pia nataka nitoe tahadhari. Nisikilize. Unajua unapoanza kuwa na partner wako katika maombi ambayo unaomba naye, unapoanza kumzoea, unamzoea, unamzoea, unaanza kufunguka maana umemwamini. Tuko sawa eh? Sasa unisikie hapa. Ndugu yangu uliyeko hapa, partner wako wa maombi umwamini, lakini uwe na mipaka. Kuna leo na lini. Usije ukasema ni mwana maombi kabisa, mtu wa Mungu. Akiomba hadi nasikia mbingu zinashuka kabisa. Ukaanza kufunguka kila kitu mpaka vitu vyako vya ndani kabisa. Nikwambie, ni kweli ni mwana maombi, lakini ni mwanadamu. Mkamilifu anayetunza siri ni mmoja tu, Yesu Kristo. Kuna saa unaweza kumwambia niombee na kitu changu, mwambie Mungu, mwambie tu kile kitu changu yatosha. Sio mpaka uanze kudadavua kila kitu. Haleluya. Haleluya. Hudhuria mikutano ya maombi kanisani au nyumbani, au anzisha mkutano wa maombi. Hapa inamgusa kiongozi wa dini hapa, hii sehemu ya pili. Anaweza kawa mchungaji, anaweza kawa mzee wa kanisa. Lakini mkisikia maombi ya Jumatano, njoo. Haleluya. Kwa nini ni muhimu maombi ya Jumatano? Yanakupa nguvu, unakuwa refreshed. Kila siku unapata nguvu mpya. Kwa endelea kuhudhuria. Ukisikia Ijumaa, hudhuria. Andaa orodha ya maombi unayohitaji kuzungumza na Mungu. Hizi ni baadhi ya mambo ambayo unaweza ukayatumia. Hasa sikia tunapokwenda kumalizia hili ili tuingie kwenye maombi. Na wale mashemasi wangu naomba wakae tayari kwa ajili ya jambo hili ambalo nakwenda kumalizia. Sikiliza. Roho wa Mungu wakati mwingine, nisikilize hapa, anaweza kuisaidia roho yako kuomba katika lugha ambayo wakati mwingine akili yako haiwezi kuielezea. Ndio ile katika lugha isiyoweza kutamkika. Ipo katika staili nyingi, nakupa hii staili moja. Kuna wakati unaweza ukajikuta unaingia kwenye maombi, unaomba, unakosa cha kuongea, unajikuta tu unasema asante Yesu. Ha? Na unakuta machozi tu yanakutoka tu. Wala usihangaike. Fungu la 27 kwenye Warumi sura ya, ilikuwa sura ya ngapi? Ya 8. Hebu rudisha fungu la 27 ndugu yangu. Warumi sura ya 8 fungu la 27. Ndio utaikuta imeelezea hicho kitu hapo vizuri. Inasemaje kwa waliopata? 8:27. Hiyo hapo. Tusome wote. 1, 2, 3. Twende. Ndio. Aha. Sasa kuna sentensi vizuri nataka uzipate hizi. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo wakati unakosa lugha, yeye anawasiliana na roho yako, anachota kile ambacho roho yako inamaanisha, anakipeleka katika staili ambayo Mungu anapenda kifike. Jamani, tunapendwa jamani, mpaka tumepewa msaidizi. Mungu atusaidie sana. Mwisho kabisa, kuna kuomba kwa njia ya matoleo. Kuomba kwa njia ya matoleo. Hii uisikie vizuri. Unajua watu wengi sana Wanapotoa sadaka zao na zaka zao, wanaenda kienyeji. Wami nasema kibudu. Si mnafahamu kibudu? Ni mnyama ambaye analiwa huku akafanya nini? Hakuchinjwa. Sasa sikia, kwa nini mganga wa kienyeji anapohitaji kukuagua anataka utoe kitu? Kwa nini kila wakati hata ukienda kumsalimia mfalme lazima unapeleka zawadi? Hivi mkitembelewa na rais, mkitembelewa na mkuu wa mkoa, mkitembelewa na mkuu wa wilaya hapa kanisani kwenu, mtamwacha aende hivyo hivyo? Kuna vitu mnampatia, eh? Hicho kitu kipo kwenye asili yetu, ni cha rohoni. Ndio maana Biblia inasema kwamba mnapojitokeza mbele za Mungu msije mikono. Kwa nini? Ukarimu au matoleo ni pointi ya kukutania. Umeielewa vizuri hiyo, eh? Ndio maana shetani anadai nini? Matoleo. Mungu naye anadai nini? Matoleo. Sasa hii siri uimeze, Roho Mtakatifu akusaidie. Unapotoa sadaka yako, hasa katika mfumo wote tunaotumia sisi ambao naupenda sana, na leo tutatumia mwingine, lakini usije ukasema ni mbaya. Hapana, ni staili tu. Unapochukua bahasha yako, unatembea unaiendea meza ya matoleo. Nisikie, tembea huku unanena. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu ile ni pointi ya kukutania. Unaweza kusema, pastor, unaweza kunipa ushahidi wa kibiblia? Sikiliza, kumbuka wakati Yesu akiwa katika hekalu na wanafunzi wake, watu wakaanza kuleta sadaka. Mnakumbuka vizuri? Kuna mwanamke mmoja alitoa. Alitoa kiasi gani? Senti ngapi? Moja, mbili? Senti mbili. Biblia inasema Yesu alikuwa ameketi na kuligeukia sanduku. Inaanza kuchemsha ubongo wako, eh? Yesu ameketi, hajageukia mimbari. Yesu ameketi, hajageukia watu. Yesu ameketi, amegeukia nini? Sanduku. Sasa wengi tukifika wanasema, usiseme hivyo, kwa sababu sadaka za zamani ambazo ilikuwa ndio sehemu ya kukutania ilikuwa ni zile kondoo za kuchinjwa. Siongelei kondoo, naongelea senti. Haleluya. Amegeukia nini? Pale pale analitazama. Nikwambie, hata leo mtu asikudanganye. Mnapokuja kutoa sadaka, Yesu amegeukia sanduku. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Hata leo amegeukia sanduku. Sasa nikuulize swali. Mimi kwa mfano niko hapa mbele hapa na nyinyi mmekaa huko, kuna kitu unataka kuniambia au kunipa signal kwamba mchungaji ukitoka hapo nje tuongee, lakini watu ni wengi namna hii, na ikatokea wakati mimi ninaongea macho yangu na ya kwako yakagongana, utatumia hiyo nafasi? Utaitumia? Unaweza ukanipa signal tu ya faster kama nakungoja ofisini hapo. Sasa kama Yesu amelielekea sanduku, analitazama wakati huo, tumia nafasi. Kwa lugha rahisi, jiongeze. Haleluya, haleluya, jiongeze. Mimi nilikuwa na nadhiri moja ambayo nilimpa Mungu, ni mwaka huu tu uliopita. Nikamwambia Mungu, kuna jambo nataka unifanyie, na ukinifanyia hili jambo nitakutolea sadaka ya shukrani. Nikataja kiwango. Sasa usinitazame kama Pastor Mbaga sasa hivi, niangalie kama mshiriki. Kama yule mshiriki mwenye kona yake pale, niangalie kama mshiriki, sawa eh? Mungu akanijibu lile ombi langu. Aliponijibu, sikutimiza nadhiri kwa wakati. Sasa siku moja nipo mimbarani, nakumbuka Nilikuwa nimekaa, kwaya zinaimba, tunasubiria wamalize matoleo na nini, alafu nisimame baadaye na mimi nihubiri. Nilikuwa mhubiri wa siku hiyo. Sasa wakati wanatoa, nikakumbuka, nikapeleka sadaka yangu. Wakati napeleka sadaka, nikawa naongea na Mungu kuhusu kitu kingine tena. Kumbuka kuna nadhiri sikufanya nini? Sikuitimiza, nimempotezea Mungu. Kwa hiyo naenda natembea, natembea, natembea na bahasha yangu, naongea na Mungu, namwambia wakati nadumbukiza ile sadaka pale, nikasikia kama sauti ti, wewe nakutendea lakini hukumbuki vya kwangu. Nikarudi mimbarani pale, nimeenda nimekaa. Hata siku wachungaji wenzangu tuliokuwa nao walishangaa, huyu jamaa mbona anatoa sadaka mara mbili mbili? Maana niliporudi tu pale watu wanaendelea kutoa. Unakumbuka mara nyingi wachungaji ndio wanakuwa wa kwanza, wale wanaohudumu pale mbele. Kwa hiyo umati ni mwingi, watu wanaendelea kuja. Na pampana na kile kitu, na pampana. Nilikuwa na fedha kwenye wallet, nikaitoa nikaikwangua yote. Na nilivyoitoa yote ilikuwa ni nusu ya kile nilichoahidi. Nikaweka kwenye bahasha, nikapeleka huku naongea na Mungu moyoni. Nikamwambia Mungu, hii moja naitoa, hii nusu naitoa hapa. Alafu hii nusu nyingine nitaitoa kwenye ile kanisa ambapo ushirika wangu upo, Dodoma Central. Unajua Mungu na sana tutazama, anasema hivi mnajidai wajanja. Nikaenda nikaitoa ile. Sasa Mungu ni wa ajabu sana. Unajua nilivyoitoa ile, kiukweli nilikuwa sina akiba nyingine nusu ya kutosha kutimiza ile nadhiri. Lakini nimemwahidi Mungu hivyo. Mungu ni mwaminifu. Nilichomuomba wakati natoa sadaka ya kwanza, Mungu akanijibu ndani ya wiki moja. Haleluya. Na ngoja nikwambie tu wazi, nilikuwa na shida ya hela nyingi sana. Na akanijibu ndani ya wiki moja, kiwango kile nilichomuomba na kuzidi. Ilibidi nilipe madeni ya nadhiri faster. Haraka sana. Nisikilize, usitoe sadaka yako ukiwa umenyamaza kimya, kwa sababu saa ile macho ya Yesu yamo sandukuni. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaomba wakati huu praise team wajiandae kuja hapa mbele, watafute nyimbo ambazo ni uhuru wao nimewapa. Lakini wakati wa hizi nyimbo, leo tunaanza matoleo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, na tutaendelea hivi mpaka Jumamosi, na mashemasi wako tayari huko. Lakini wakati unapotoa sadaka yako kwa ajili ya ujenzi, jua anaangalia sanduku. Haleluya. Na kama anaangalia sanduku, jiongeze. Naomba mje hapa mbele wakati huo. Mashemasi mko upande gani? Mashemasi simameni na vyombo vyenu niwaone. Haya, mtuelekeze, mtawatembelea watu au wanaofuata mlipo? Mnawatembelea watu. Bwana wabariki. Karibuni. Nataka tukimaliza matoleo tutasimama kwa ajili ya maombi maalum.
Tutaimba wimbo nambari 13, Yesu uje kwetu. Alafu kama tutaendelea kutoa, tutaimba wimbo nambari 15 unaosema nena rohoni Yesu, nena kwa upole.
Tembeza tu vyombo hivyo, kila mmoja ni hiari yako. Kama hujaja na fedha lakini fanya hivi, andika jina lako kwenye karatasi, andika namba yako ya simu, andika na kiasi unachotamani kutoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu.
Umetuahidi.
Jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu. Umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje Mkombozi, tupe neema, tusikie Yesu, utubariki.
Mashemasi mkimaliza mje hapa mbele kwa ajili ya ombi maalum.
Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu.
Naomba tusimame sasa. Wakati huo Pastor Mlozi atajiandaa kwa ajili ya ombi la kuombea sadaka hii.
Uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize, imani izidi ikamilike, pendo liwe safi na njia nuru. Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu.
Je, kuna mtu ambaye ana sadaka yake lakini alikosa nafasi ya kuitoa, iko mahala fulani, unaweza ukaileta kabla mchungaji hajaomba. Kama upo mahala fulani, unaweza ukaileta sadaka yako. Oh, mashemasi wahudumieni hao watu tunapokwenda kuomba sasa.
Asante sana. Je, kuna mwingine mahala fulani labda hayupo? Basi pastor ataomba alafu nitamalizia.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu jioni ya leo umekutana na mioyo yetu. Tumekuwa tukikusanyika hapa, lakini ibada inakamilika inapokwenda na matoleo. Maana ndipo ambapo umechagua kukutana na mioyo ya watoto wako. Zipo fedha zilizotolewa kwa ajili ya matoleo maalum ya ujenzi wa hekalu lako. Tunakushukuru Mfalme. Lakini pia kuna mioyo ya watoto wako ambayo imekiri wazi ya kwamba wamefanya sehemu, wataendelea kufanya zaidi kama sehemu ya nadhiri wanazozitoa kwa mambo makubwa wanayotazamia uwafanyie. Kwa uzoefu huu wa maombi haya ya siku 10 na maelekezo thabiti yaliyotolewa na mtumishi wako, katufanye upya, katutengenezee njia upya, Mfalme wa milele. Shiriki nasi hata kwa sehemu ya pili ya maombi, katika jina lake Yesu, amina.
Baba, asante maana umetusikia. Tumekula mezani mwako. Asante kwa ajili ya mafunuo mapya tena. Kila siku neno lako ni jipya, ni tamu kuliko asali. Tunakushukuru, tunakushukuru. Asante Baba. Asante kwa mafunuo haya ya maombi. Tusaidie tukayafanyie kazi. Na kushukuru kwa hawa ambao wametoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Wengine wanatoa kwa ajili ya kuunga mkono kazi yako mahali mahali. Wote hawa jicho lako linatazama. Wanapotoa huku wakiomba wasikie. Kweli tumeamini mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Tusaidie ili matoleo ya sadaka na zaka tusiyachukulie kama kitu cha kawaida. Tujue ni ibada. Asante maana umesikia. Ponya wagonjwa wote waliofika hapa. Watendee muujiza, hata kama hawajakutana na kamati ya maombi, hata kama hawajakutana na mzee wa kanisa au mchungaji, wewe tayari umewaona. Waponye, wape imani ya kuamini ya kwamba wakikanyaga hapa tu yatosha, waondoke na muujiza usio wa kawaida. Kuna wale ambao watabatizwa, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Ninakutukuza maana umesikia. Na watoto wako wanapoondoka sasa, wape malaika walinzi, wasiondoke peke yao. Yesu, wapatie wepesi wa safari, magari watakayopanda yalindwe, na kule nyumbani kwao linda nyumba zao. Na kutukuza maana umesikia na umetenda tayari. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.